Mwijaku, Mwijaku, Mwijaku bwana, nakuita mara tatu kwa jina halisi kabisa Mwijaku bwana, huyu ni moja kati ya influencer wa timu nzima ya Konde Gang, ama ni moja kati ya wadau ambao wamekuwa wakigewa jina la chawa wa timu nzima ya Konde Gang. Bwana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, niko hapa kwa taarifa kubwa kweli kweli ambayo imekuwa ikisisimua kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Moja kwa moja inatoka kwa mtu mzima Mwijaku DC wa Instagram, lakini pia vile vile kwenye taarifa hii hapa nitamgusia mtu mzima Konde Boy Harmonize, na sitomwacha mbali mkurugenzi wa record label hili ya WCB na usi mwingine bali ni Nasibu Abduli. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli katika upande wa watu watatu, yani Harmonize, Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz na mtu mzima Mwijaku. Bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikileta chachu katika gemu hili la mziki wa Bongo Flava, basi moja kwa moja ni mahawa machawa ama mainfluencer wa timu kubwa hizi mbili. Timu kubwa ya Konde Gang ikiongozwa na influencer wao ama chawa wao ambaye ni Mwijaku ama DC wa Instagram, lakini pia vile vile moja kwa moja chawa Promax kutoka katika lebo hili ya WCB na usi mwingine bali ni Baba Levo, Levo Katusi, Baba Manyumba. Bwana, watu hao wawili wamekuwa wakitetea record label zao, lakini pia vile ni watu ambao wamekuwa wakiongea badala ya wasanii hao wakubwa wanaopatikana katika record label hizo kubwa mbili, yani upande wa Konde Gang Harmonize, lakini katika upande mzima wa WCB basi ni Diamond Platnumz. Bwana, watu hao wawili yani Mwijaku na mtu mzima Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwaongelea wasanii hao wakubwa, lakini pia vile wamekuwa wakitumia maneno machafu waponda upande wa pili wa timu ambayo wao kama wao wanapatikana. Sasa bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo moja kwa moja imetufikia muda sio mrefu hapo studio, ikienda kutoka wazi kabisa kwamba mtu mzima Mwijaku amefunguka maneno machafu na maneno makubwa na maneno mengi moja kwa moja yameenda kwa mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Bwana, nikwambie tu kwamba bwana Mwijaku alipata dili la Wasafi Beti, na pale pale Wasafi Beti alikuwa ni moja kati ya mabalozi wa Wasafi Beti, lakini pia vile hakuwa peke yake, alikuwa na Baba Levo, lakini pia vile hakuwa peke yake Baba Levo, alikuwa na mtu mzima Nasibu Abduli, Diamond Platnumz katika jiji lile la Mwanza, na inasemekana kwamba Wasafi Beti ipo chini ya matajiri wa Kenya, hivyo basi ipo hapa Tanzania kwa kuwa tu Wasafi ni timu kubwa, lakini pia vile Wasafi ni kampuni ambayo imekuwa ikifanya vizuri kweli kweli katika upande huu wa mziki wa Bongo Flava. Ndio maana wawekezaji wa Kenya wamekuja kutumia jina hili la Wasafi ili mradi tu kutoa chachu na kufikia malengo yao katika kampuni hiyo ya kubeti. Sole. Sasa bwana, ni kwamba leo hii mchana kabisa mida ya saa 8 tulipiga naye interview mtu mzima Mwijaku, na Mwijaku akafunga mambo mengi kweli kweli kuhusu watu hao wakubwa wawili, kuhusu Harmonize na kuhusu Diamond Platnumz. Bwana, mwandishi alimuuliza Mwijaku, ukiangalia mwenendo wa Harmonize na mwenendo wa Diamond Platnumz katika gemu hili la muziki wa Bongo Flava, ni nani unahisi anafanya vizuri katika gemu hili la muziki wa Bongo Flava na ni nani anastahili kupeperusha bendera ya hii nchi yetu ya Tanzania? Basi Mwijaku kama Mwijaku alijibu kwamba na kusema kwamba moja kwa moja anampa Harmonize, sio kwamba ni timu yake ama sio kwamba ni mtu wa karibu yake, ila ukiangalia nyimbo za anazotunga Harmonize na nyimbo ambazo anatunga Diamond Platnumz utagundua wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz anaimba vitu ambavyo havieleweki ama havielimishi jamii, ila ukiangalia katika upande mzima wa Harmonize anaimba vitu ambavyo vinaelimisha jamii na pia vile vile vinaburudisha. Ndio maana akatoa mfano wa nyimbo ya Usia.
Aligusia nyimbo ya Usia. Ukisikiza nyimbo ya Usia utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize anajaribu kukumbusha wananchi na kukumbusha jamii nzima ya Kitanzania kwamba hichi kizo sio kizuri katika jamii ya Kitanzania, lakini hichi ni kizuri. Na je, unaangalia nini kibaya katika dunia hii ya kizazi kipya, dunia hii ya karne ya 22? Bwana huyo ni Mwijaku, lakini pia vile alitetea upande mwingine na kusema kwamba Harmonize anafanya vitu vya kiutu uzima, ingawa umri wake ni mdogo kuliko mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz, lakini anafanya vitu vya uweledi wa hali ya juu, na ndio maana juzi juzi tu amemvalisha mtu pete, amemvalisha Kajala Frida. Hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba anajaribu kufuata taratibu za ungwana na taratibu za dini yake ya Kiislamu kwamba umri fulani ukifika basi ni vizuri zaidi ukikaa na mpenzi ama ukikaa na mke katika maisha yako haya ya hapa duniani. Ndio maana mtu mzima Harmonize ametambulisha jamii kwamba mpenzi wake ama mchumba wake ni Kajala Frida, lakini mpaka hivi leo mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz hajatambulisha mpenzi wake katika jamii hii nzima ya Kitanzania, ingawa umri wa Diamond Platnumz ni mkubwa kuliko umri wa Harmonize. Hizi ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba kioo cha jamii ama msanii ambaye anasaidia kuwakilisha taifa hili la Tanzania katika upande mzima wa mziki huu wa Bongo Flava anatakiwa awe ni Harmonize ama Alikiba, lakini sio Diamond Platnumz ama Nasibu Abduli. Bwana huyo ni Mwijaku, sio maneno yangu hivyo tu, mimi nimenukuu na kukugea wewe ili mradi tu uweze kuelewa nini ambacho Mwijaku amekuwa akikiongea kuhusu Harmonize na kuhusu mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, na hizi ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba kila mtu anatetea upande wake, lakini pia vile vile wewe ukiwa kama mdau una maoni yako, maoni yako ni muhimu zaidi. Basi make sure unadondosha maoni yako kwenye comment section, utuambie wewe kwa maoni yako unadhani ni nani anastahili kuwakilisha nchi hii ya Tanzania katika upande mzima wa muziki huu wa Bongo Flava kwenda level zile za kimataifa kati ya Harmonize, Diamond Platnumz na mtu mzima Alikiba. Tuambie hapo katika comment section, tuambie ni nani unahisi wewe atakuwa ni bora katika upande huo wa kuwakilisha taifa hili la Tanzania katika level zile za kimataifa. Nikwambie tu kwamba H Baba bwana anakuja katika upande mzima wa WCB. Basi tutegemee makubwa kumuona H Baba akiwa karibu sana na timu nzima ya WCB, lakini pia vile tutegemee kumuona kwa miguu yote miwili mtu mzima Mwijaku katika timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, vita imekuwa vita na vita imerudi kama ilivyokuwa awali. Yani huku katika upande mzima wa WCB kuna Baba Levo na kuna mtu mzima H Baba, lakini katika upande mzima wa Konde Gang huku kuna mtu mmoja tu ambaye ni Mwijaku ama DC wa Instagram, na wengine ambao wanakuja kuja kwa kasi kama kina Abdu Kubanga na wengineo. Hivyo basi hizi ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba vita imeanza kupamba moto katika mwezi huu wa saba katika mwaka 2022 katika upande mzima huu wa mainfluencer ama machawa wa timu hizi kubwa mbili, yani timu ya WCB na timu ya Konde Gang. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, make sure tuna subscribe, lakini pia vile vile make sure unadondosha comment yako kwenye comment section, na sitakuwa nikilipay kila comment ambayo utakuwa ukitoa.